Kwanza robo finali klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-24, mnyama Simba siku ya Ijumaa dhidi ya National Ahly. Aliye mbele yetu ni mwamba kabisa Kisugu Mikoi ambaye anakwenda kutudadavulia namna ambavyo anaiona shabiki bora, anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake inakwenda kumuondoa National Ahly.
Malizia shabiki bora.
Kisugu Mikoi, karibu sana, utuambie unaiona wapi Simba siku ya Ijumaa kuelekea robo finali ya pili Cairo.
Kwanza leo kabla kumshukuru Mwenyezi Mungu nianze kuwapongeza sana waandishi wa habari. Kwangu mnanipa faraja sana kila ndapo ninapowaona namna ambavyo mnakuja kuisupport timu yetu, kwa jua, kwa mvua, kwa mchana, kwa usiku, na hii ndio maana halisi ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Thamani yenu imekuwa kubwa sana kwetu, na sisi tunaamini hapa ambapo tulikofika bila nyinyi tusingeweza kufika. Niseme tu hongereni sana. Lakini nijibu swali kwa ufupi tu. Naiona Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
National Ahly amekuja mara kadhaa hapa. Swala la kumtoa ndo limekuwa gumu, kumfunga ni kawaida. Mna nini kitu cha ziada ambacho mko nacho safari hii na mnaamini kinaweza kuwapeleka nusu finali?
Kauli, msimamo, umoja unapelekea kujiamini katika kile ambacho unachokuja kukifanya mbele yako. Wana Simba wamesimama na kauli moja tu ya kusema robo fanyaje? Wamechoka. Management ya Simba wamesema robo fainali wamechoka. Wachezaji wa Simba wamesema robo fainali wamechoka. Mashabiki wa Simba tunasema robo fainali tumechoka. Kinachotupeleka nusu fainali, moja ni kauli ambazo tunazozungumza wana Simba na umoja uliokuwepo mbele yetu. Tumekuwa wazoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan robo fainali. Tumecheza robo fainali 4. Hii ni robo fainali ya ngapi? Ya 5. Na robo fainali hizi kwa bahati mbaya, bahati nzuri, tunakumbana na vigogo ambavyo vinatamba katika football ya Afrika. Moja ya sababu mwaka huu tuna imani ya kutupeleka nusu fainali baada ya kumuondosha mshindi wa pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kumbe tukasema inawezekana. Miaka miwili iliyopita kuna mechi zaidi ya 4 au 5 tumecheza na Zamalek na Al Ahly wapi? Ya Misri. Matokeo tunayoyapata yanakwenda kutujengea confidence, inawezekana. Kwa nini nimesema viongozi wamechoka? Simba iko Zanzibar, kila mwandishi wa habari anajua, sio?
Kabisa.
Robo finali 4 zilizopita hakuna timu iliyopelekwa wapi? Zanzibar. Lakini viongozi wanaonyesha spirit kwamba hii mechi tunaitaka. Wamepeleka timu wapi? Zanzibar. Na ndio maana nimesema viongozi wanasema wamefanyaje? Wamechoka. Wachezaji wakasema wamechoka. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, timu wakati nasafiri na kwenda Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas. Duchu mlifanyia interview nyinyi. Alisema wachezaji dhamira yao kuiona Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Leo mashabiki tunaonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhani, chungu 15 wengine wa 16, 1445 Hijiria, lakini saa 7 ya mchana jua linawaka, tuko maeneo ya Mbezi. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka robo finali, tunataka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ni deni. Waandishi nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba mnadaiwa na mashabiki wa Simba. Hatuhitaji pesa, tunazo, na ndio maana viingilio tunatoa wenyewe katika mpira wetu. Hatulipiwi hii kuonyesha kwamba pesa tunazo. Deni hili tunaokopesha, tunahitaji kumuona Al Ahly anatoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu hapo hapo kwanza, kwani kuna watu wanalipiwa?
Kuna mwanamuziki mmoja anasema dezo dezo. Wewe unajua habari kwamba kuna watu wanalipiwa? Kuna watu wametoa ofa.
Ndio tuambie hapa sasa wewe hapa.
Eh?
Wanasema tajiri kalipa, so bure.
Nasema hivi, kuna tajiri Afrika, kuna tajiri Tanzania anaweza kumpita Abramovich.
Hapana.
Nani katika waandishi aliyewahi kusikia Chelsea Abramovich anasimama anasema leo bure? Football is business. Pila ni biashara, nendeni mkasome katiba ya hizi vilabu. Moja, mapato yake inategemea kutoka kwa nani? Wanachama. Moja ya viingilio. Kuna ujinga waandishi wa habari, msikubali, nendeni mkahoji. Lakini kwa sababu za interest baadhi yao wanashindwa kwenda kuuliza maswali ya msingi. Football ni business. Sawa? Eh?
Lakini wao sio bure, si kuna mtu katoa hela.
Nani?
Yaani hela inatoka.
Mbona unawasemea?
Si ndivyo wanavyozungumza wao.
Sasa kama wewe unazungumza maana yake umesikia nani katoa hiyo hela?
Tajiri walipia, tajiri mwenye GSM.
Nani? Nani? Brother, ngoja nikwambie. Waswahili wanasema mficha ficha marazi, kilio baadaye kitakuja kinafanyaje?
Kifo mumbua.
Kinamuumbua. Mimi ndo mtu wa kwanza nilisema hii tabia watani mnayoifanya itakuja itawakosti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe mwanaume kabisa shadidi, baba wa familia, watoto wanakuuliza baba unakwenda wapi? Nakwenda mpilani. Wanakuuliza hivi baba kiingilio bei gani? Unawajibu nini? Bure.
Nimelipiwa na GSM.
Eh?
Amelipiwa.
Hapo watu wasema baba, kumbe siku hizi maisha yenyewe kulivyo hivi.
Kisugu, nyinyi mashabiki wanaposema wao, nyinyi mashabiki wa upinzani mpewe nini? Kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi waliweka kiingilio kikubwa, mkalalamika, mkasema wanawatesa mashabiki wao. Sasa hivi wameamua kuwaondolea kiingilio, lakini bado mnaonekana mnawalalamikia.
Wataalamu wa Kiingereza wamesema kuna neno linaitwa kubalance. Waandishi wa habari kuna neno wamesema, wataalamu wanasema mna balance nini?
Story.
Story. Kuna muda kuna jambo unatakiwa ufanyeje? Balance. Asiumie wa kulia, asiumie wa kushoto. Kwa hiyo sisi tukimuona wa kulia anaumia tunasema. Kwa sababu wanasema ukishangaa ngoso utakutana na nani?
Tunaona,
Ya mfilauni, sio? Kwa hiyo tunachosema tufike mahala kuna ukweli lazima tuzungumze. Kuna tabia tukienda kuzitengeneza tutakwenda kuharibu taswira nzima ya football ya Tanzania.
Tuambie sasa huo kweli.
Sasa hivi Tanzania tuna tuzo. Sisi Simba tulikuwa wapokeaji wa ile tunzo kwa mashabiki bora. Lakini ile tunzo ukiulizwa katika nchi za watu wanasema tunzo iko wapi? Tanzania. Ubora ule ulipatikana kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin, unakwenda Furos. Nikwambie sasa,
niambie sasa.
Tuambie.
hii ndio mpya hamjawahi kuisikia.
Na ndo tunaisikia tu breaking news.
Ndio unatupa sasa, ndio unatupa.
Hivi mnajua nyinyi rais wa kafu ni Simba? Na moja ya sababu kuchukua kadi ya Simba kwa sababu anasema mashabiki, nisikilize,
Kaka, huyu subiri kwanza.
Unamkimbiza.
Kafu chama cha siasa, kafu ipi hiyo?
shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, kifupi linaitwa nani?
Barani Afrika. Kafu.
Ndio kusudio langu.
Motsepe.
Ni shabiki wa Simba. Na moja anasema mimi naipenda Simba kwa sababu mashabiki wa Simba wanaipenda kweli timu yao na wanakwenda mpirani. Watu wa mpira wanahitaji kuona mashabiki wanakwenda nini mpirani kwa kiingilio.
Kisugu mwezi mtukufu kaka.
Wanapenda dezo dezo.
Kisugu mwezi mtukufu kaka.
Songilo.
Unarudi nyumbani kifua hivi na tiketi ya bure.
Baba kabisa. Mama kabisa. Wewe na mama mnakwenda kuangalia bure.
Niwapongeze sana mashabiki wa Simba hususan katika maeneo ya Mbezi.
Kwa hiyo huko kibamba kazi
Kuna mapenzi na kuna mahaba. Mashabiki wa Mbezi wana mahaba na timu yao, kwenye mapenzi wanafanyaje? Wamepita. Lakini kikubwa niwaambie, tununue tiketi twende katika uwanja wa Benjamin William.
Mkapa. Bwana Kisugu. Endelea. Kisugu. Hivi kweli Jobe na Fred Kubla naweza nikampata Tandika kweli? Kweli naweza kupatikana Tandika kweli?
Kuna muda mwingine kuna mambo sipaswi kuyajibu,
Mimi nakuuliza tu.
lakini nataka nitoe ofa kwa waandishi wa habari.
Tupe hiyo ofa.
Baadaye
Nitafutieni timu 5 zinazoshiriki za NBC. Masweka Necho, umenielewa vizuri kauli yangu?
nakuelewa vizuri.
Wana uwezo kupita Fred Funga Funga au Jobe. Nataka nitoe ofa kwa waandishi wa habari 20,000 hapa.
Prince Dube.
Katajwa Dube huko mmoja.
Ana magoli mangapi?
Gwede.
Na magoli tena.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Na magoli yanaulizwa tena.
Sasa umetaja natural striker.
Twende taratibu.
Mwanzo nataka utajiwe sasa hizi kudai na magoli.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Samson Mbangula.
Dhamira na makusudio kuonyesha uwezo mkubwa wa wachezaji.
Mbangula kaka.
Unapozungumzia Fred Funga Funga, maana yako ulikuwa Funga Funga. Kacheza mechi 8 na goli 3. Kuna mtu kacheza mechi 16 hana goli, nyamsemi.
Nani huyo?
Utajua wenyewe, tafuteni fanyeni research nyinyi waandishi wa habari.
Mgumu.
Kuna mtu kacheza mechi 14 na goli 3 kwenye nchi rafiki yake uyali. Kumsema hataki.
Nani? Kwa kumbe Fred yuko vizuri tu.
Kuna Sweka katika nchi kaitwa katika timu yake ya taifa na juzi kacheza mechi 16 dakika 1380 ana goli 3.
Nani?
Musonda.
Musonda. Kwa
Mchai kuuliza mwamja muulize Musonda kama striker au sio striker.
Musonda kuna mambo kashafanya.
La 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 la.
Kaka, Waziri Junior ana
Kwenye njia.
Sio sisi. Kwani hii kauli nasema nimesema mwandishi?
goli nyingi.
Hii kauli simezungumza na Mzee Kaduguda.
Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda.
Au sisi Mkaduguda akasema kuna usajili ni dhaifu kwa Simba
Kumbe lilanga hivyo. Kwanza binafsi namheshimu sana mzee Yusuf Mwina Kaduguda. Moja sababu ya kumheshimu, ameshakuwa katibu wa klabu ya Simba. Aliacha alama kubwa Simba kudai chapati. Aliacha alama kubwa Simba kudai Hakuna alama ambayo aliacha Simba anaweza kukumbukwa.
Chapati.
zaidi ya kudai chapati.
Lakini si wakati wa kuzungumza hayo. Nimejiandaa katika hili, muda utafika, nitaandaa plesi. Kilichopo sasa hivi mbele yetu ni kuhamasishana kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Haya mengine yanajibika, haya mengine yanazungumzika. Wakati Mwina Seif Kaduguda anakuwa katibu wa Simba, mwenyekiti wake ni mzee Hassan Dalali. Hassan Dalali Fred Masha amezungumza juzi kuhusu Mwina Kadu, ni mzee wetu tunamheshimu, lakini wakati wako kuzungumza bado. Wakati huu kuhamasishana wana Simba kwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio jambo kubwa sasa hizi.
Ndio hapo mbele yetu.
Bana, lakini majirani nao wamo wana shughuli baada ya nyinyi ndugu zenu wana shughuli Jumamosi. Ndugu zenu, watani wenzenu, hakuna dhambi, hakuna wadui. Mama kashasema nyinyi ndugu kwenye mashindano ya kimataifa. Una neno gani la kuambia majirani?
Moja tu nataka nimalize kwa mfano huu mdaro. Huyu bwana kuna mbwa anamuuma na huyu bwana kuna mbwa anamuuma. Nafasi unaitoa wapi? Nani ya kumpunguza mbu?
Huyu mnene punguza kwangu.
Kwako eh? Wewe mwenyewe mbwa anakuuma na huyu mbwa anamuuma. Alafu wote mnaona kila mtu mbwa anafanyaje?
Na Mungu.
Nani amgombeleze mwenzake?
Mimi nitamtetea yule nitacha kwangu niache. Wewe unatetea wapi? Kwako na kwa mwanao.
Isike! Shehe, dua mtu aombewi, dua mtu anajiombea.
Ah, kwa nyinyi lolote liwakute
Mungu alichopanga kuwapa awape. Ila sisi tunamuomba Mungu atupe nusu finali ya klabu bingwa barani.
Afrika.
Alichoomba wao, alichowapanga wao, Mungu afanyeje?
Awape tu.
Hatuwezi kuombeana katika. Unajua, ngoja nikwambie, kuna muda mwingine ya Rabbi nafsi yangu, ya Rabbi
Pingana na mama na wewe ni kijana wa mama unajisikia.
Nafsi yangu.
nafsi yangu.
Ndumbaro amesema tuwe kitu kimoja.
Ndumbaro waziri, mimi mshabiki, rais, na ndio maana rais ukiangalia katika wanasema katika itifaki, nisikilize, katika itifaki rais kila mmoja wa kwake, kweli sio kwake, awe mzima awe chizi, anakuwa
Rais wa nchi. Basi mtoto mama kazi wewe. Rais.
Wa kwake.
rais ana haki. Mimi naitwa Kisugu, namkumbusha Mheshimiwa Ndumbaro, sisi tunamheshimu. 1993 wakati wanaimba uzalendo umetushinda, walikemewa,
Au kukemewa.
sio waliachwa?
Zama mpya hizi, tunaanza upya.
Basi lazima ngoja tumalize hii mechi afu tuanze upya.
Mpaka mmalize kwanza. Ah, basi sawa, asante sana.